Sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii nipo kwenye tawi la Simba la Mpira Pesa. Niko na shabiki hapa wa Simba, Shabani Simba maarufu kama hivyo. Nitakuwa naye hapa kupiga naye story mbili tatu, hususan ni kwenye kombe lao, kombe la shirikisho ambapo Simba tayari ana alama 9 mkononi. Jana ameibuka na ushindi wa bao 1-0. Nitakuwa naye hapa kuzungumza naye mengi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Anko Shabani, hongereni kwanza.
Naam. Nashukuru Mwenyezi Mungu, tumeongera Watanzania wote, maana inapocheza Simba inatoa furaha kwa Watanzania wote. Kwa hiyo furaha yetu nadhani tumewafurahisha Tanzania wote pamoja na rais wetu wa nchi mama yetu Samia Hassan Suluhu. Nadhani mida ya saa 1 alikuwa yuko nyumbani kapumzika, au kama yuko kwenye ziara ya kikazi basi yuko sehemu akawa anaangalia vijana wake wanapopeperusha bendera ya nchi.
Wameondoka jana na ushindi wa bao 1-0. Mpaka sasa hivi mnyama Simba ana alama 9. Ni kama amejihakikishia mguu mmoja kufuzu robo fainali. Nyinyi kwa upande wa mashabiki furaha iliyoje, lakini pia unaiona nafasi ya kufuzu moja kwa moja, maana kundi nalo linaonekana kuwa gumu.
Mashindano ya kafu unapocheza lazima ucheze kwa malengo na target ya kutosha. Kama unacheza ligi labda unacheza na Mafountain Gate si nani, lazima usifike mbali. Kwa hiyo si kwa sababu wazoefu ya haya mashindano, nadhani mwalimu Fadlu Davids naye anaelewa ukubwa wa haya mashindano, alitengeneza mikakati yake, lakini katika mikakati yake tulipanga mechi zetu za hapa Benjamin Mkapa tuchukue pointi 9. Malengo yakaja nje, tukipata hata sare moja au sare mbili au tukishinda itakuwa sawa, lakini kwenye mechi zetu 4 Mwenyezi Mungu kasaidia, mechi mbili tumeshinda nyumbani kama tulivyojiwekea malengo. Katika mechi ambazo tulisema tunaenda tukapata sare au ushindi ya mwisho mwisho, mechi ya 4 tunakuja kupata matokeo. Kwa hiyo kwanza nimpongeze mwalimu na niwapongeze wachezaji kwa upambanaji wao na niwapongeze watu wote ambao wana share katika kuhakikisha tunapata matokeo. Lakini kundi letu bado limekaa tenge. Kuna mtu ana 9 na Simba Sports Club ana 9, lakini kuna mtu ana magoli zaidi yetu sisi na ndio imempa alama ya kutuongoza pale juu, lakini na sisi tuna 9. Lakini kuna mtu ana 6 na yeye bado nafasi anayo ya kwenda hatua inayofuata. Nadhani sasa hivi cha kufanya timu, nadhani kama kesho itakuwa inarejea kwa maandalizi ya kuelekea Angola dhidi ya Bravo di Dumaquiz. Sasa lazima kila mtu ajue wajibu wake kwa kipindi hiki. Mwalimu ataangalia makosa ambayo wachezaji walifanya kule tulivyocheza na wale mabwana jana, lakini hata hawa wachezaji lazima kuna vitu wataona. Bravo sio wageni, tuchacheza nao hapa na tumeona energy yao ilivyo, wanashambulia kwa pressure, na kwa nyumbani nadhani pressure inakuwa kubwa. Lakini mechi ya Bravo ndio mechi ambayo itatufanya tuoneshe ukubwa wetu na ndio mechi ambayo itatuvusha kwenda robo finali. Lazima tumfunge Bravo. Tukirudi nyumbani, mechi yetu dhidi ya Constantino itakuwa mechi kama tunaenda kwenye picnic Benjamin Mkapa, kwa sababu unavyozungumza Benjamin Mkapa ni sehemu yetu ya watu wa Simba ya kufurahi tukiwa tuna furaha. Sasa tunapomfunga Bravo nyumbani kwake, ina maana siku ya tarehe 19 tunacheza na Constantino, tunaenda Benjamin Mkapa tukiwa kama tunaenda kwenye sikukuu ya kukamilisha tu makundi na kuongoza lile kundi letu.
Sikukuu ya kushangilia kuingia robo.
Ya kuongoza kundi, maana robo tushaingia mara nyingi. Target yetu sasa hivi yuko katika ubingwa, lakini ya kuongoza kundi tukiwa kama si ndio senior kwenye lile kundi. Sababu kwenye lile kundi ukiangalia katika wakubwa wote lile kundi mkubwa ni sisi, wale wengine wote wadogo kwetu. Kwa hiyo Wote.
Wadogo kwenu? Constantino nyumbani aliwafunga.
Yaani kufungwa sio ndo ukubwa wa mtu. Sisi tushafungwa mpaka na Toto Africa ambayo imeshuka daraja. Kwa hiyo hatushangai kufungwa, kwa sababu unaposhindana kwenye mpira kuna matokeo matatu: kushinda, kutoa sare, kufungwa ndio kwa mwisho. Lakini unapofungwa ndio pale unapogundua makosa yako, baadaye unajirekebisha. Nadhani tumeona Constantino jana wamecheza na Bravo, wameshinda goli 4. Lakini Constantino hawa sina ndio tuliwatangulia mpaka wameingia vyumbani pamoja na hali ya baridi na vurugu zote na mashabiki wao, wampata goli za haraka haraka kama za nani, mwisho wa siku tukapoteza kwa 2-1. Sasa tunavyozungumzia Simba ina maana unazungumzia giant wa ukanda wa CECAFA Afrika Mashariki na Kati, ambaye yeye naona tuko sisi pamoja na El Hilal ya Sudani, na yeye naona yuko katika ukanda wetu wa CECAFA. Lakini katika El Hilal ya Sudani na sisi ni bora zaidi ya El Hilal ya Sudani.
Kwa sababu hata kwenye viwango sisi na Al Hilal si viwango vyetu viko juu. Kwa hiyo sisi ukubwa wetu sio wa kawaida. Kwa hiyo kwenye kundi letu swala la kuongoza kundi ni kitu ambacho kinatarajiwa na kila mwana Simba kutokana na ukubwa tuliokuwa nao na timu ambazo tunazocheza nazo.
Wakati ligi inaanza ya Tanzania, Simba mlionekana kusema kwamba kauli za timu inajengwa. Timu inajengwa sasa hivi, wachezaji ni wapya, kulikuwa na kauli kama hizo. Lakini kinachoendelea sasa hivi kwenye klabu ya Simba ni kama imejipata. Zile zilikuwa ni kweli timu inajenga au sasa tayari imeshajengeka?
Si mpaka leo nasema timu yetu bado, sababu tuliondoa wachezaji zaidi ya 10 na unapoondoa wachezaji zaidi ya 10 na ina maana kuna kitu kingine unakitengeneza. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu kasaidia, viongozi wetu pamoja na benchi la ufundi wamekaa wakaangalia mchezaji gani atakuja kulikava sehemu fulani ili tuweze kupata matokeo. Wamesajili wachezaji sahihi na kipindi sahihi. Ndio maana katika kujenga timu sasa kumeenda kuimarisha, tumekuwa tena watu wa kugombea makombe. Lakini ukiangalia wachezaji wengi wameingia kwenye kikosi hiki kipindi cha hapa katikati. Kwa hiyo timu yetu kwa jinsi ilivyo kwa sasa, tuna wachezaji vijana, tuna wachezaji ambao bado wanahitaji mafanikio. Ndio maana unakuta mpaka sasa hivi katika kujenga timu watu wanatoka wanaenda katika kupambania ubingwa zaidi. Na niwaambie tu wana Simba, sisi Simba ndo timu yetu, lazima tujenge imani na tusapoti kile ambacho benchi la ufundi na wachezaji wetu wanakifanya. Kulikuwa kuna vitu vinatokea katikati, watu wanamuongelea mchezaji huyu ovyo, wanaongea hivi. Kuna watu wengi walikuwa wanamponda sana Charles Ahoua. Lakini kwa mtazamo wa jicho la mpira, kama kweli wewe mtu wa mpira, Charles Ahoua ni bonge la mchezaji kuliko mchezaji aina yote katika hivi vilabu vyetu. Lakini kwa sababu sisi Watanzania wengi tunapenda mchezaji ambaye chenga nyingi, mara kafanya hivi kafanya hivi, mtu wa mbwembwe. Charles Ahoua ana kipaji cha kuzaliwa nacho, na sasa hivi nadhani kila mtu anajua yule bwana kazi yake ni nini uwanjani.
Umemuona Mpanzu?
Mchezaji bora katoka Vita Club akiwa yeye ndo mfalme wa Vita Club. Anataka kuondoka Vita Club, watu wameandamana, watu hawajapenda aondoke Vita Club Elie Mpanzu. Lakini mwisho wa siku nguvu ya klabu ya Simba, ukubwa wa klabu ya Simba, tajiri Mohamed Dewji yuko klabu ya Simba, Elie Mpanzu kaja Tanzania na tumeona kazi yake. Tuwapongeze waliofanya mipango ya kumleta Elie Mpanzu na nimpongeze tena Mohamed Dewji Mo kwa kutuletea mtu bora katika kikosi chetu. Tumeona kuna kitu kakiongeza. Kuna watu wanasema kwamba mchezaji gani mpaka leo ana goli, lakini tunachohitaji matokeo ya jumla, sio mchezaji afunge. Simba hata mshabiki anaweza akafunga ikifikia wakati.
Shabiki anaweza Kuna tetesi zinasema kwamba Feisal Salum Feitoto anahitajika Simba.
Yes.
Nyinyi kama mashabiki mko tayari kumpokea
Maneno yanasemwa na linalosemwa linawezekana likawepo, lakini unapomzungumzia Fei yeye mwenyewe ana nia na moyo wake ili ulizike apate raha, lazima acheze klabu kubwa kama klabu ya Simba, kwa sababu alikopitia kote bado sio level za klabu ya Simba. Unapocheza klabu kubwa kama Simba, na wewe ukubwa wako unazidi kuongezeka. Mchezaji mzuri, ana kipaji kilichokuwa bora, mchezaji ambaye kapata malezi mazuri, amelelewa katika mpira, ndio maana namuona ana falsafa zote za mpira. Kwa hiyo Feisal Salum unapomzungumzia akija kwenye klabu ya Simba tutampokea kwa sababu kwanza ni Mtanzania mwenzetu, la pili ana kipaji kilichokuwa bora kinacholingana na klabu yetu ya Simba. Lakini niwaambie viongozi wafuate utaratibu, wamfuatilie Feisal Salum. Wakati ukifika kila kitu kikiwa kamili, tutampokea kwa mikono miwili na inshallah atakuja kupata makubwa zaidi ya kule anapotokea.
akiwa Msimbazi?
Akiwa wanalunya Simba Sports Club atakuwa bora zaidi ya bora. Naweza nikasema tushazalisha watu bora, na mpaka leo nadhani ndo majiant katika nchi ya Tanzania. Unapomzungumzia Mbwana Ali Samatta katoka klabu yetu ya Simba. Ni zao la klabu ya Simba. Tulicheza mashindano makubwa akaonekana, mwisho wa siku akaenda TP Young Club Mazembe, akaondoka Ulaya na mpaka leo anacheza Ulaya. Unapozungumzia Kapteni Diego, na maana unazungumzia mpira wa Tanzania, katoka klabu ya Simba. Kwa hiyo hata Feisal Salum akija Simba itakuwa njia yake ya kwenda Ulaya, na baada ya Mbwana Samatta watu watakuja kumbeba Feisal Salum chuma kutoka Zanzibar.
Bwana gusa achia, twende kwao. Umeiona?
Nimeiona, lakini haina thamani wala maana yoyote, kwa sababu magoli yao magumashi,
Haina thamani. Magumashi kivipi wakati hamna hata penalty, ni magoli clear kabisa.
sio penati, goli penati ndo hiyo magumashi.
Goli la kwanza ambalo kachomoa Clement Mzize, mchezaji katoa faulu, watu wanalalamika, Mzize kaenda, golikipa analalamika na wengine wanalalamika, kapiga mpira golikipa kavutika, limekuwa goli. Goli la Azizi, mabeki wamekuwa kama vile wametiwa unyunyu. Yaani beki watatu, mchezaji mmoja akapewa pasi na Khalid Aucho, mabeki wote wanamwangalia kama vile kibuyu sasa ndio kinafanya kazi. Maana wenzetu wanategemea sana vibuyu. Kibuyu kinafanya kazi sasa, kimwasimamisha wale mabeki watatu wamwangalie yule bwana Azizi wakati anafunga goli. Lakini
Kibuyu kwanza, nani anatumia kibuyu?
si wanatumia vibuyu na ndio vinapiga mahesabu. Sio hesabu ya vidole.
Wakina nani hao?
Nyuma mwiko. Nyuma mwiko sasa hivi anapiga hesabu ya vidole. Ukimwona mtu anapiga hesabu ya vidole katika mechi, basi anategemea vibuyu. Mpira unachezwa dakika 90 uwanjani. Ukishacheza uwanjani dakika 90, unapiga hesabu ya pointi. Kama Simba Lunyasi tulivyosema, kila atakayekuja Benjamin Mkapa tunachukua pointi 3. Na kweli tumecheza mechi mbili Benjamin Mkapa, tumechukua pointi 6. Tumecheza mechi mbili ugenini, tumepoteza 3, tumechukua 3. Ile ndio maana ya kutengeneza timu. Lakini ushindi wa vibuyu unauona apiga mahesabu. Walikuwa wanasema moja kubwa kuliko 6. Sasa kwenye 6 tumehama tumeenda kwenye 9. Tunataka tuone sasa 1 au 4 kubwa kuliko 9.
Nakwambia licha ya pointi ambazo wako nazo ni ndogo, lakini wana nafasi kubwa ya kushinda kuliko Simba.
Hesabu za vidole. Ndio maana jana wameshangilia Al Hilal Omdurman kwa muda bila hata kutaka. Sasa unapomshangilia mpinzani ambaye uko naye katika kundi moja, ina maana ule ni udhaifu. Yaani wameonesha udhaifu. Wakati makundi yanapangwa, katika timu zilizotajwa, kuna timu ilitajwa, kuna neno lilisemwa Al Hilal Omdurman wakati inatajwa kwamba kundi watakuwa kundi moja na jamaa nyuma mwiko, wakasema alikiswaswa haku watalipiza kisasi chao walichofanywa nyuma.
Lipi? Manake nini?
Lakini cha kushangaza walikiswaswa haku, kiswaswa kile kimekuja Benjamin Mkapa kimewageukia wao, wamekuwa wao ndo kwa waliosoma sana chuo. Ningekuwa najua kwa Kiarabu ningesema, nasema walikiswaswa haku imegeuka sasa, imekuwa upande wa nyuma mwiko, wamefungwa 2-0, mwisho wa siku wameondoka. Jana tumeona wanamuombea Ibenge ashinde. Huu ni msiba. Yaani wana Yanga lazima wajue huu ni msiba. Unapomwombea mpinzani wako ambaye uko kwenye kundi lake, mko kwenye kundi moja, ashinde ili wewe uweze kwenda. Huu ni msiba. Halafu nimeona mechi ya Al Hilal Omdurman na MC Alger. Sioni sehemu gani Yanga wanapata tena pointi 3. Sioni.
Kwa nani sasa, kwa MC Alger au kwa Al Hilal?
Kwa wote wale sioni.
Hata hapa nyumbani mechi ya MC
Sioni. Kujua kwa sababu gani sioni? Mpira unachezwa uwanjani, sio maneno. Wao wanategemea maneno. Ukimwangalia Al Hilal Omdurman Ibenge, anataka kuweka heshima yake lile kundi aongoze. Ana 10 sasa hivi. Akimfunga nyuma mwiko anakuwa na 13. Ana uhakika wa kuongoza kundi kwa kuonesha na yeye ni mkubwa, sababu waliokuwa nao wote wadogo kwake. Lakini nimemuona USM Alger, nani MC Alger, sio timu ya kawaida, ni timu ambayo na yenyewe iko sawa sawa. Sasa vibuyu vya nyuma mwiko vinavyosema vibuyu kwamba wameshaloga, wanamfunga Al Hilal Omdurman, wanamfunga MC Alger, wanakuwa na 6 na zile 4 zinakuwa 10. Kwa mahesabu yao kimpira sioni hizo pointi wakichukua. Wamejitahidi kwenye mechi mbili watachukua pointi 1 au 2.
Gusa achia twende kwao, haiwatishi.
Huwezi kugusa ukaachia hapo kaenda kwao. Gusa afu nenda kwao, ukiachia kuna mtu anachukua ule mpira. Yaani na ndo staili, kwa sababu ukigusa ukiachia, si kuna mtu anakabana naye, wachezaji 22 anachukua, wewe huku unapotea. Gusa twende kwao, ile sio gusa achia. Ukiachia na maana yuko mtu mwingine anachukua. Ndio maana hata Mazembe juzi wamshukuru tu Mwenyezi Mungu. Ndio hivyo ewala ewala, na ndio Mazembe wenyewe nao washakuwa tia maji tia maji, wanaenda kutetesha watoto under 20. Hali sasa hivi imeshakuwa tete. Leo Mazembe anaonekana mchezaji star yule Kabwiti, si Kabwiti. Leo unamfunga Mazembe, unavimba na bichwa hili mshambuliaji Kabwiti ambaye katoka under 20.
Lakini wanasema kwamba Simba hajawahi kuchukua alama zozote, hajawahi kumfunga Mazembe. Sana sana ni amesuluhu.
Sisi tumemfunga mkubwa wa Afrika, sio Mazembe.
Mazembe kwani ni mdogo?
National Ahli ndio mwamba wa ukanda wa Afrika nzima.
Hakuna mwingine zaidi ya National Ahly. Wengine wote wadogo wadogo kama unavyoona wanapita wale wachanga wachanga. Unapomzungumzia giant wa mpira wa Afrika, lazima mtaje National Ahly. Juzi tumeona katika tunzo klabu bora Afrika wamechukua tena tunzo National Ahly, na wao ndio bingwa mtetezi wa klabu bingwa Afrika, na yeye ndio kila mwaka ndo anakuwa bingwa na ndio klabu tajiri katika ukanda wa Afrika, lakini kafungwa na Simba Sports Club. Sasa huwezi kunitajia tena eti ukaenda kuniambia eti Mazembe na ndo anakuwa mkubwa. Sisi Simba hatujamfunga Mazembe, ila Simba kuna timu zingine hatujazifunga, acha Mazembe na wenyewe ni wadogo. Kwa hiyo na wao wenyewe wataenda kusemaje? Sasa wasichukue kwamba wao wanamfunga Mazembe ambaye kashakuwa inna lillahi wa mwisho wakajifanya kutamba. Sisi tumecheza na Mazembe ambayo ilikuwa na watu sasa hivi wanacheza Ulaya. Mazembe sasa hivi Kabwiti na ndo star. Sasa kuna vitu yani ukishavipima tu unaenda kuviona. Zamanga Zonze, Kazonze si Kasonse, ambaye alikuwa anacheza kiungo na Alidia Ucho akamsifia. Sisi Zamanga tunacheza naye wakati yuko mbichi, anacheza mpira yuko sawa sawa, vinamtaka vilabu Ulaya wakina Elimu Putu. Sawa. Leo wewe unaenda kulizungumzia Mazembe Kabwiti star. Kabwiti si Kabwiti, mtoto mfupi kama nani yule, kama nani yule David Nkane. Unaenda kusema Nando Star wa Dennis Nkane si ambaye yuko huko nyuma mwiko.
Dennis Nkane.
Kwa hiyo mimi watu niwaambie, kila lazima tuwe tunapeana heshima. Sisi tuna heshima yetu. Al Ahly ana heshima yake. Mimi niwaambie tu wa wananchi wasubiri kupokea timu. Sisi wakati tunacheza robo finali kwenda nusu, si wanapokeaga airport, wapokee na wanunue jezi za timu ambazo tutacheza kutokea robo kwenda nusu mpaka finali.
Kupokea timu wapi?
Watashangilia timu pinzani mpaka sisi tunachukua kombe. Ila sisi tunaingia robo finali na inshallah nia yetu kuchukua kombe la shirikisho.
Wanasema nyinyi mlikuwa mnawezaje kufika robo fainali mara tano ikiwa wao ni nafasi ya kwanza tu, hii nayo inakuwa ngumu sana.
Ndio maana nimekwambia hata vidole havifanani. Ila kuna watu wanataka kufananisha kutokana na uveterani tuliokuwa nao. Wao 35, sisi 36. Kwenye mpira sisi wakubwa, kwenye umri wa age wao ni wakubwa. Lakini kwenye mpira sisi ni wakubwa kwenye ukanda wa CECAFA, sio saizi yao. Kuanzia katika rekodi za kafu mpaka kwenye mambo mengine yote. Kwa hiyo wao swala la si kwenda robo, wakawa wanasema sisi mwaka robo. Sawa eh? Robo hiyo mpaka leo wanahesabu vidole kwa ndumba za mababu kwenye vilinge. Kwa sababu dakika 90 wameshindwa mechi 4, wamepata pointi 4, kila mechi pointi 1. Sisi mechi 4 tuna pointi 9, tumepoteza pointi 3 zilikuwa 12. Sasa hapa nani ambaye anapiga hesabu za vidole? Leo Yanga mtu wa kumshangilia Al Hilal Omdurman, mimi nimeshangaa. Wallahi jana nimekaa na jamaa wa Yanga wanashangilia lile goli lilivyorudi na wanapiga simu kwa bana, ongeza kidogo apate goli la pili. Leo Yanga si kwenye vyungu.
Wanapiga simu kwa nani?
Maana wao sasa hivi wana hesabu za vyungu. Hesabu za mpira zishaisha. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Yanga, sisi ndio tunawakilisha nchi ya Tanzania ipasavyo. Na nimwambie mama, nimuondoe hofu. Mama katika uchaguzi ujao kula yake kwangu ipo, na namhakikishia sisi ndo tutampa raha mama ya kuchukua tena urais wa nchi hii tukiwa mabingwa wa kombe la shirikisho. Simba Sports Club.
Mabingwa?
Wa kombe la shirikisho Simba Sports Club.
Kuna Zamalek kule.
Zamalek wanamjua Simba. Zamalek wakati iko bora kama unavyoona National Ahly akiwa bingwa mtetezi wa klabu bingwa Afrika, tunamtoa ndani ya Misri na kumpola kombe likabaki halina mtu, watu wengine wakaenda kugombea. Tukashuka Benjamin Mkapa. Rais Mkapa wakati anaondoka kwenye ziara zake anaenda nje, kakuta Watanzania karibia wote wako uwanja wa kimataifa wa ndege, akauliza hawa nani? Kaambia hao Simba anaenda kumpokea timu yao Simba Sports Club imemngoa bingwa wa klabu bingwa Afrika kutoka Misri. Akasema basi nitawapa zawadi kwa kuwajengea Benjamin Mkapa uwanja wetu. Ile mali yetu, ndio maana tunasema kila atakayekuja Benjamin Mkapa kwa sheria ya mpira hawezi kutoka, lakini wengine wanashinda kwenye uwanja ule kwa sababu ya vitunguli, ila sisi na ndio wenye uwanja ule, na tumewathibitishia hilo. Mechi mbili za nyumbani tumeshinda zote mbili, tunamsubiri Mwarabu mwingine tuje kummaliza, lakini tunajihakikishia kuingia robo finali juu ya Bravo di Maquis kutoka Angola. Tunachukua pointi kutoka kwa
Bravo akiwa nyumbani anakuwa mkali, lakini
sisi. Popote ni wakali, Ndio maana ya ukubwa. Na katika wanyama wote leo taja nyoka pale, we utaendelea kunioji. Akitajwa swala pale utaendelea kunioji. Lakini wakikwambia Simba sasa hivi yuko bonde la Mkwajuni, utatupa maiki, utaenda kukimbilia kwenye gari uondoke. Uongo? Kwa hiyo anapozungumza Simba Lunyas, kila mtu anakuwa kimya. Sasa hatuwezi kuzungumza Simba na chula.
Simba na chura.
Na chula, nembo zote wamechagua chula na ndala na koni. Katika logo yao kuna chula, ndala na koni. Kwa hiyo ni watu ambao ni wepesi, hawezi kufananisha na sisi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba, bado hatuja qualify kwenda hatua ya robo finali. Lazima kazi ya ziada ifanyike, lakini tunawapongeza wachezaji wetu, tunampongeza mwalimu wetu Fadlu Davids na viongozi wetu walioambatana na timu ikiongozwa na mwenyekiti wetu Murtaza Ali Mangungu kwenda katika kuhakikisha wanapata pointi tatu. Wamepambana, tumepata pointi tatu. Natoka kwa nyumbani tumefanya hivyo vitu. Timu inarudi, tuzidi kuifanyia dua inshallah, na mwalimu aongeze nguvu, wachezaji waongeze jitihada na waongeze nguvu kwa kupambania timu yetu, na sisi mashabiki kipande chetu kidogo tu katika mpira cha kuishangilia na kuipa support timu yetu, tutaishangilia tuhakikishe tunaenda robo finali kupitia mgongoni mwa Bravo de Maquis. Mechi yetu itakayopigwa tarehe 12 hapo Angola.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana, karibu sana.
Ni shabiki wa Simba hapa kwenye tawi la Simba la Mpira Pesa Magomeni, Anko Shabani maarufu kama hivyo. Ulikuwa na mimi Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Tukutane tena wakati mwingine.